Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Juma Lokole. Siku ya jana tuweza kukuletea story. Juma Lokole bwana aliweza kufanya interview na kuulizwa kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuonekana anatamani kuwa na Hamisa Mobetto kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na Juma Lokole akawa amedai kwamba Hamisa Mobetto amepata mwanaume tajiri sana. Amepata mwanaume mwenye pesa nyingi sana. Na Juma Lokole anadai kwamba Hamisa kashavuka level za kuwa na watu makapuku kama Harmonize. Kwa Juma Lokole anaamini kwamba yule mwanaume wa Hamisa Mobetto ana pesa nyingi kumzidi Harmonize. Lakini sasa sijui kwa nini waga anamzungumzia vibaya. Mara sio tajiri, itakuwaje tajiri atoe milioni 1 hospitalini, mara sijui ni nini, unajua zile. Kwa waga anamzungumzia hivyo, lakini inavyoonekana ni kwamba Mwamba anaamini kwamba yule jamaa pesa ipo. Ndio maana anasema kwamba Hamisa Mobetto kashavuka level za kuwa na watu makapuku kama Harmonize. Kashavuka hizo level Hamisa Mobetto. Sasa hivi Hamisa ana mwanaume tajiri sana. Tumsikilize hapa alafu tuje tuone ni kitu gani ambacho Harmonize sasa ameweza kukiandika baada ya Harmonize kuwa amepata hii interview kwamba Hamisa hawezi kuwa na mtu kama Harmonize kapuku kwa sababu yuko na mwanaume tajiri.
Napenda sana makalio ya Harmonize. Watu wakadhani basi anaweza akapita na Hamisa akadate naye.
Hawezi kupata Hamisa, mwanaume wake ana pesa sana, sio mjinga kiasi hiko. Hamisa kwa kapuku kama yule kashavuka. Hawezi, hawezi. Hawezi. Yaani alikimbilia fuko la hela amuendekeze yeye. Never ever.
Hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole aliweza kuzungumza. Kwa Mwamba anamkubali mwanaume wa Hamisa Mobetto, lakini sasa ndo hivyo hataki kujionyesha kama anamkubali. Sasa nisikilizia Harmonize amekuja na kupata hiyo interview na kuwa amepost kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story, japo kwa sasa hivi ikaifuta. Na hapa bwana amekuja tu na kuandika kwamba nimegundua haka kajamaa ni kaoga, lakini pia kana akili sana. Anasema kwamba kanajua kuchungulia kwa mbali, anajua how good we can look together. Ananijua nikishaga pendaga mimi hakunaga kitu kinaendelea. Anasema kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Anasema nimeamini humpendi. Unajua kabisa hapo alipo hapakutishi, ila kwa Konde hutolala. Alafu ninapenda kumuoneshaga tu kwamba mabwana zako wamenishindwa. Anasema utaweza wewe. Kwa maana yake hapa Harmonize anaandika kwamba anapendaga kumuonesha Juma Lokole kwamba mabwana zako akina Diamond Platnumz wamemshindwa. Anasema sasa utaniweza wewe. Anasema kwamba hata siku za nyuma alikuwaga anasemaga hivyo hivi. Anasema sema this time umekosea, she is just my friend na sio demu wangu. So hapa Harmonize anachokimaanisha ni kwamba siku za nyuma Juma Lokole pia alikuwa anaamini kwamba Harmonize hawezi kuwa na Kajala Masanja, lakini mwisho wa siku ndo hivyo akaja kumchukua. Unaona bwana, alikuwa anasema oh, Kajala Masanja sijui yuko na mwanaume tajiri mara sijui nini, mwisho wa siku Kajala huyo akarudi kwa Harmonize. So hapa Harmonize anadai kwamba siku za nyuma pia alikuwa anasema hivyo hivyo, lakini this time amekosea kwa sababu Hamisa Mobetto she's just my friend. Anasema kwamba sio demu wangu na hajawahi kuwa demu wangu. Na swala la kusema mwana ana hela kunizidi na kataa hilo, ingawa mimi sio mtu wa kuongelea maisha ya watu nisio wajua, but trust me, anasema nina pesa nyingi sana kuzidi huyo jamaa. Kabla hujamnunulia mwanamke gari, inatakiwa tujue unaendesha gari gani. Anasema au ndio haya nihusu nini? Akaweka emoji ya kujiuliza. Anasema kwamba oh, si tushavuka kwenye magari, tell the guy to buy a friend a house. Anasema atukomeshe kama kweli mpunga upo. Anasema if he can't then I will show him how serious we are with our best friend Tanzanian man. Anasema kwenye magari tushavuka, kaweka emoji ya kucheka. So manake hapa Harmonize anasema kwamba kama kweli jamaa pesa ipo, inabidi amnunulie Hamisa Mobetto nyumba na sio gari. Anasema kwenye magari si tushavuka.
Anasema kwamba kama atashindwa kumnunulia Hamisa Mobetto gari nyumba, basi Harmonize anakuambia hiyo nafasi ataichukua yeye ya kumnunulia Hamisa nyumba ili aweze kumuonesha jamaa kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo wanaume wa Kitanzania walivyo serious na marafiki zao. Huyo ni Konde Boy Harmonize mwamba kutoka Mtwara. Hapa huyu akaja akasema kwamba leo ndo nimejua Harmonize yuko na wivu sana na Hamisa Mobetto, yaani anampenda Hamisa kupindukia. Naona bwana, of course katika hili ni kweli Harmonize anampenda sana Hamisa Mobetto, lakini sasa ndo hivyo. Je, Hamisa atakubali kuwa na Harmonize? Kwa sababu naona Mwamba pamoja na Hamisa Mobetto wanafika mbali zaidi. Kila saa wanazidi kupiga hatua katika mapenzi yao, wamepelekana mpaka nyumbani na nini. Kwa hiyo ni ngumu sana kuachana kwao. Lakini pia Mwamba naona ameposti kwenye akaunti yake Instagram, akaunti yake Instagram akaandika kwamba unbreakable. Maana yake ni kwamba penzi lao haliwezi likavunjika. Kwa maana yake wote hawa wawili inaonekana wanapendana sana, Hamisa pamoja na Kevin. So maana yake Harmonize kumpata Hamisa itakuwa ni shughuli kweli kweli. Kwa sababu kwamba Hamisa awe makini sana, maana makasiriko ni mengi mno. Yakaja akasema kwamba anaumwa mafua au ndio kwamba au ndio nini jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba na ni lazima kusoma da, hakuna cha bure, umbea raha. Anasema wacha nitafute zangu miwani ise. Yakaja akasema nimenunua miwani kwa ajili ya huyu Harmonize na magazeti yake. Kwa sababu kwamba hapa ndo utajua kuwa umbea ni kazi kama kazi nyingine. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unatakiwa kusema Kevin asipomnunulia Hamisa nyumba, Harmonize atamnunulia yeye, kuonesha marafiki wa kiume wa Tanzania jinsi ambavyo walivyo serious. Huyu akaja akasema kwamba du, hii nayo jamani ni hatari. Kwa sababu kwamba hata akiwa nyau ndio akashaumbwa, wewe malaika wa heri, Mungu akujalie, ndio kajaliwa hivyo. Du. Haya bwana.